Halo mama mkwe. Safi. Eti mtoto wako umemwona huko? Ah, sasa mama mkwe, wewe unampokea vipi? Unampokea vipi mwanao wakati mimi nimemuoa na mahali yote jamani? Yaani mahali sidaiwi hata shilingi 10. Wewe unampokea mwanao. Sasa hapa mama mkwe, hivi huoni kama ni tatizo hilo? Ah, sasa mama mkwe, nisikilize mimi. Huyo ni mke wangu. Huyo ni mke wangu. Sasa usimpokee nyumbani kwako, kakaa naye tu. Ah, swala la talaka achana nalo. Mimi talaka nilipanga kumpa sawa, lakini mpaka ifike mwezi wa tano ndo nitatoa talaka. Sasa anatokaje huu mwezi huu? Angalia sasa mama mkwe, zibaki siku ngapi? Anaondoka na dai talaka na wewe unampokea tu mtoto wako. Ah, sasa hapo mama mkwe nisikilize, nisikilize mimi mama mkwe. Sasa mama mkwe usiongee sana, nisikilize mimi. Sasa hapo sasa utakuwa umewaza kitu kizuri. Huyo aje, huu mwezi ukishaisha, tukishakula Idi sawa? Ehe, mimi nitampa talaka, lakini huu mwezi aje. Ina maana mama mkwe amjui kama safari mboga zote zinafungwa na kule mashehe wanapita muda wote, sio wengine sio Waislamu mama mkwe. Mbona shida kujiongeza jamani mama mkwe? Ah, jamani tuchangamkeni huu mwezi jamani, huu mwezi ubaki siku ngapi tu? Jamani, ndoa mandazi tu, ndoa na chai nini, unafunga ndoa unaishi na mtu ndani. Au unamwambia mtoto huyo binti akubali, mpigwe ndoa mkeka, uishi naye huu mwezi jamani. Mimi sinakilakitu ila mimi nimetokea Mbeya.